Taasisi yetu ilianzishwa mwaka 2016, ikapata usajili mwaka 2019. Kwa hiyo ni miaka kama mitatu hivi tukiwa kwenye harakati za kupambana kupata usajili. Tunamshukuru Mungu, mwaka 2019 tulikuja kupata usajili wa kimataifa. Na toka tupate usajili wa kimataifa tumekuwa ni watetezi wakuu katika kusimamia haki na usawa wa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo taasisi yetu imejikita sana katika kusimamia haki na usawa wa watu wenye ulemavu. Lakini licha ya kujikita katika kusimamia haki na usawa wa watu wenye ulemavu, pia tumekuwa tukiboresha maisha ya vijana, watoto na watu wenye ulemavu kwa ujumla. Lakini si hayo tu, kama taasisi, pia lengo jingine tulilonalo kama taasisi ni kuwawezesha vijana kupata fursa katika masuala ya ujasiriamali. Huwa tunashirikiana na baadhi ya wadau mbalimbali, mfano labda kama SIDO, katika kuwawezesha vijana hasa watu wenye ulemavu kujifunza masuala ya ujasiriamali. Lakini si hilo tu, pia taasisi kama taasisi tunalenga sana na kuangalia afya ya watoto, vijana na kama ilivyo ada watu wenye ulemavu pia tunaangalia afya yao. Kwa hiyo kiufupi sana naweza nikasema taasisi imejikita katika hivyo vitu vinne: afya, ujasiriamali, pamoja na kuwawezesha na kuwa watetezi wa haki na usawa wa watu wenye ulemavu. Yapo mengi sana ya kuzungumzia. Taasisi kama taasisi tungependa tuzungumzie mengi sana, lakini kwa kifupi, kutokana na muda, naomba niishie hapo kuizungumzia taasisi. Naomba nimkaribishe mwenzangu ambaye atazungumzia pia mambo mengine ambayo yako mbele yetu. Tuna vitu vingi sana, lakini kutokana na muda naomba nimkaribishe muasisi wa taasisi aje kuzungumzia mambo mengine.
Ndugu wanahabari, ilivyo takumbuka kwamba mwaka 2013 Umoja wa Mataifa uliridhia siku ya kimataifa ya watu wenye ualbino, yani International Albinism Awareness Day. Na Umoja wa Mataifa uliamua kufanya hivi kwa sababu ya kuwa na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinawakabili watu wenye ualbino. Na changamoto kubwa ambayo, ndugu wanahabari, kama ambavyo tulikuwa tunaishi nayo kama watu wenye ualbino ni changamoto ya mauaji dhidi ya watu wenye ualbino. Na ukatili dhidi ya watu wenye ualbino haukuripotiwa tu nchini Tanzania. Zaidi ya mataifa 25 yalikuwa yanakumbwa na ukatili dhidi ya watu wenye ualbino. Lakini Tanzania ikiwa ni miongoni mwa mataifa ambayo ya ukatili dhidi ya watu wenye ualbino ulikithiri sana. Hivyo, pamoja na harakati mbalimbali ambazo zilifanywa na wadau, mashirika kuhakikisha basi kwamba tunawasaidia watu wenye ualbino kuweza kuokoa maisha yao, Umoja wa Mataifa uliamua kukaa na kuridhia kuwepo na siku maalumu ya kuongeza uelewa kwa jamii juu ya ualbino. Na baada ya kuridhia hiyo siku, Umoja wa Mataifa uliamua kutangaza siku hii ambayo itakuwa ikiadhimishwa kila mwaka tarehe 13 ya mwezi wa 6. Ndugu wanahabari, tangia kutangazwa kwa siku hii ya kimataifa ya watu wenye ualbino, zipo mafanikio makubwa ambayo yamejitokeza. Fanikio la kwanza, imefanikiwa kuongeza uelewa kama ambavyo siku hii inaitwa International Albinism Awareness Day.
Siku ya kimataifa ya watu wenye ualbino, siku ya kimataifa ya kuongeza uelewa kwa watu wenye ualbino, imefanikiwa kuongeza uelewa kwa jamii kuhusu ualbino na mtu mwenye ualbino. Lakini pia imefanikiwa kuibua changamoto zinazowakabili watu wenye ualbino na kuzitafutia ufumbuzi. Tunafahamu kwamba, ndugu wanahabari, zipo changamoto nyingi sana ambazo zinakumba makundi ya watu wenye ualbino. Kwa siku ya kimataifa ya watu wenye ualbino imekuwa ni siku ambayo imesaidia kuibua changamoto za watu wenye ualbino na kuzitafutia ufumbuzi. Lakini pia siku hii ya kimataifa ya watu wenye ualbino inatumika kuwakumbuka watu wenye ualbino ambao walipata madhila ya ukatili. Tunafahamu kwamba nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambazo zimeingia kwenye doa la ukatili dhidi ya watu wenye ualbino. Watu wenye ualbino wamekuwa wakiuawa, walikuwa makaburi yao yakifukuliwa, wengine wamekatwa mikono, wamepoteza viungo vyao mbalimbali katika mwili. Kwa siku hii ya kimataifa ya watu wenye ualbino imetumika pia kama kuwakumbuka watu wenye ualbino ambao walipata madhila ya ukatili. Lakini fanikio jingine ambalo, ndugu wanahabari, tutalieleza kwenu ni fanikio kubwa la mapambano dhidi ya saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino. Ndugu wanahabari, utakumbuka kwamba maisha ya watu wenye ualbino yako hatarini sana kwa sababu ya tatizo la mionzi ya jua ambayo husababisha saratani ya ngozi. Tatizo hili limekuwepo kwa sababu ya changamoto za ngozi za watu wenye ualbino hazina uwezo wa kuhimili mionzi ya jua, hivyo kuwapelekea kupata saratani ya ngozi. Siku hii ya kimataifa ya watu wenye ualbino inatumika pia kuongeza uelewa kwa wazazi, walezi na watu wenye ualbino wenyewe ili kujiprotect ama kujikinga dhidi ya mionzi ya jua ambayo inapelekea watu wenye ualbino kufariki dunia. Kwa hiyo ndugu wanahabari, siku ya kimataifa ya watu wenye ualbino ambayo huadhimishwa kila tarehe 13 ya mwezi wa 6 kila mwaka ni siku muhimu sana kwa maisha ya watu wenye ualbino, lakini pia ni siku ambayo inatumika kutafakari maisha ya watu wenye ualbino na ukatili dhidi ya watu wenye ualbino. Ndugu wanahabari, ni dhahiri kwamba zipo changamoto nyingi ambazo zinakumba watu wenye ualbino nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Kama ambavyo nimeeleza, changamoto za unyanyapaa ni miongoni mwa changamoto kubwa ambazo zinawakabili watu wenye ualbino na zinaendelea kusababisha maisha ya watu wenye ualbino nchini Tanzania kuwa magumu kulingana na changamoto za unyanyapaa. Watu wenye ualbino wamekuwa wakionekana kuwa sio sehemu ya kundi la jamii, hivyo hupelekea kunyanyapaliwa na kukosa fursa sawa kwenye jamii sawa na watu wengine. Watu wenye ualbino wamekuwa wakiitwa majina ya udhalilishaji, mfano zeluzelu, mbilumilu. Haya ni majina miongoni mwa majina ambayo watu wenye ualbino wamekuwa wakiitwa, na majina haya yamekuwa yakisababisha kurudi nyuma katika harakati za kujikwamua katika nyanja ya ukatili. Ndugu wanahabari, baada ya kueleza changamoto hizi ambazo zipo na zimekuwepo na umuhimu wa siku ya kimataifa ya watu wenye ualbino, naomba niguse kidogo changamoto ya saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino. Ndugu wanahabari, watu wenye ualbino kama ambavyo nimeeleza hapo awali, tunakabiliwa na tatizo kubwa la saratani ya ngozi ambalo limekuwa likichukua maisha yetu. Pamoja na jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika, lakini bado tatizo hili la saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino nchini Tanzania limekuwa ni tatizo la kudumu. Sisi kama Foundation for Disabilities Hope tumejitahidi sana kuhakikisha tunatumia njia mbalimbali kuweza kutatua tatizo hili, lakini bado tatizo hili ni kubwa, nahitaji utatuzi wa haraka wa kuhakikisha kwamba tatizo hili linaweza kutatulika. Tutakumbuka kwamba ili tatizo hili liweze kutatulika, tunahitaji kujenga elimu ya uelewa kwa wazazi, walezi Na watu wenye ualbino wenyewe juu ya kujikinga dhidi ya mionzi ya jua. Lakini tunahitaji kuhakikisha vifaa kinga kwa ajili ya kukinga watu wenye ualbino dhidi ya mionzi ya jua vinapatikana kwa urahisi na kwa wakati. Ndugu wanahabari, imekuwa changamoto kubwa sana kuvipata vifaa kinga kwa watu wenye ualbino, hivyo kupelekea maisha ya watu wenye ualbino kuwa hatarini kupata saratani ya ngozi. Sisi kama Foundation for Disabilities, kama ambavyo tumeeleza hapo kwamba tunajishughulisha na masuala ya utetezi wa makundi ya watu wenye ulemavu. Na kama ambavyo imeelezwa, miongoni mwa makundi ya watu wenye ulemavu ni watu wenye ualbino. Sasa kwa sababu siku hii ya kimataifa ya watu wenye ualbino ni siku ya watu wenye ualbino, na mtakumbuka kwamba ndugu wanahabari, maisha ya watu wenye ualbino dhidi ya ukatili mara nyingi tumekuwa yakifanyika nyakati hizi za uchaguzi. Nyakati hizi za uchaguzi ndizo nyakati ambazo maisha ya watu wenye ualbino nchini Tanzania yanakuwa magumu kwa sababu ya imani za kishirikina ambazo zinapelekea watu wenye ualbino waweze kukatwa viungo, makaburi yao yaweze kufukuliwa. Na sisi kama shirika tunapenda kuchukua fursa hii kuiomba serikali pamoja na wazazi walezi kuhakikisha tunawalinda watu wenye ualbino nyakati hizi ambazo tunaelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu ndizo nyakati mara nyingi imekuwa ikizoeleka kwamba nyakati hizi ukatili dhidi ya watu wenye ualbino umekuwa ukiendelea kutokea. Tumeona makaburi ya watu wenye ualbino yamefukuliwa kule Mbeya, tumeona changamoto za kiukatili ambazo zimekuwa zikifanyika na kuna vitisho vingi ambavyo watu wenye ualbino wameendelea kuvipata. Sasa tunatoa rai kwa serikali pamoja na walezi kuhakikisha tunachukua hatua za kuhakikisha tunawalinda watu wenye ualbino katika nyakati hizi, ili baadaye tuje kumaliza uchaguzi salama tukiwa tumekomboa maisha ya watu wenye ualbino. Kwa hiyo tosha kusema kwamba sisi kama taasisi tutaendelea kushirikiana na wadau na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie, kwa sababu hili tatizo la watu wenye ualbino ni tatizo la kwetu sote, na sisi tunapaswa kupaza sauti zetu kuhakikisha kwamba tunasaidia. Tunayo mikakati mingi, nafikiri mkuu wetu wa idara ya utawala, afisa utawala wetu atakuja kuieleza, lakini tunayo event ambayo tunaiandaa kwa ajili ya kuja kufanyika kwenye siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 6, kwenye kilele cha siku ya kimataifa ya watu wenye ualbino. Hivyo basi niwaombe sana ndugu wanahabari, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunasaidia makundi ya watu wenye ualbino kuweza kutoka kwenye changamoto, hasa changamoto kubwa ya saratani ya ngozi ambayo imekuwa ikichukua maisha yetu, ambayo imekuwa ikipelekea maisha ya watu wenye ualbino kuwa hatarini, na sisi watu wenye ualbino kwa takwimu ambazo zipo wanashindwa kufika umri wa miaka 34 kwa sababu wengi tunakufa katika kipindi cha miaka 30 kwa sababu ya tatizo la saratani ya ngozi.
Tumeandaa tukio ambalo litafanyika hapa Morena, litafanyika tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka huu kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Na lengo kubwa la kuandaa tukio hili ni kukutanisha watu wenye ualbino wadogo kwa wakubwa, kujadili changamoto wanazokutana nazo, zaidi sana kukutana na watu mashuhuri ili kuonyesha upendo na kuonyesha faraja kwa watu wenye ualbino. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipozungumzia jitihada za mheshimiwa wetu Rais Magufuli. Kikweli anajitahidi na anapambana kwa kadri anavyoweza ili kuimarisha na kuhakikisha kwamba ili kundi ambalo linasahaulika linapata utetezi. Tunatambua sera yake ya 442, manake 42 442, kwa maana ya fungu la 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kadhalika nishukuru wizara mbalimbali, Wizara ya Afya na wizara inayojihusisha na masuala ya watu wenye ulemavu pia imekuwa mstari wa mbele kupigania na kuhakikisha kwamba walemavu wanapewa haki sawa, wanapewa sehemu sawa na watu wengine. Tumeona miongozo mbalimbali na matamko mbalimbali na sheria mbalimbali zikitungwa. Yote hii ni kuhakikisha kwamba kuna usawa kwa watu wenye ulemavu na watu wengine ambao hawana ulemavu. Katika tukio hili la tarehe 13 tuta Tutashughulika au tutahusika au tutajihusisha au tutaungana na watu mbalimbali mashuhuri, ikiwemo wasanii mbalimbali, watu mbalimbali maarufu tutakuwa nao. Yote hii ni kwa ajili ya kutengeneza faraja, kuonyesha upendo na kuonyesha thamani ya mtu mwenye ulemavu wa ngozi kwa maana ya albino, kwamba ni naye pia ni binadamu na anastahili haki sawa katika jamii. Tutakuwa pia na serikali kwa ujumla kwa maana ya wizara, tutakuwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa na wasanii. Nipende kushukuru pia kwa uitikio wenu waandishi wa habari, tunatambua mchango wenu, ninyi ni watu muhimu sana kwa ajili ya kufanikisha haya yote yanakuwa. Kwa hiyo nipende kutoa shukurani zangu za dhati pia kwa ajili yenu.
Ndugu waandishi wa habari, niliyoko mbele yenu naitwa Frank January Sakindi, ni katibu wa taasisi ya Foundation for Disability Hope. Kama baadhi ya viongozi wetu ambao wamekwisha zungumza kwa kina kuelekea siku ya tarehe 13 mwezi wa 6 2020, siku ambayo kutakuwa ni maadhimisho ya siku ya watu wenye albinism duniani ama siku ya watu wenye ualbino duniani. Kama ambavyo wamekwisha zungumza kwamba kama taasisi tutakuwa tuna event ya kuwakutanisha watu wenye albinism na kula kwa pamoja chakula cha mchana hapa Morena Hotel. Kwa hiyo tuliona kuna umuhimu wa kuwakusanya watu wenye ulemavu, hasa watu wenye albinism, tuweze kupata nao chakula cha mchana hapa Morena Hotel. Lakini ili kuweza kufanikisha siku hii, wadau mbalimbali ikiwemo waandishi wa habari, mabenki, taasisi binafsi kwa ujumla na kushirikiana na serikali, tukaona ipo haja ya kutuunga mkono ili tuweze kufanikisha shughuli hii. Sasa tukaona ni vyema tuweke utaratibu mzuri wa kuwa na akaunti namba yetu ya benki, lakini pia tuwe na namba yetu ya simu, ili kwa namna moja ama nyingine hata mtu binafsi tofauti na taasisi itamuwea rahisi yeye kuweza kuchangia chochote ambacho atakuwa nacho. Ambapo tulifungua akaunti ya benki ambayo inaanza na 0133 48 08 38 100. Hii ni akaunti yetu ya benki ya CRDB ambayo ukiingiza pesa zako italeta jina la Foundation for Disability Hope ambayo nimekwisha itaja ni 0133 48 08 38 100. Lakini pia tuna namba yetu ya simu kwa sababu kuna wengine tuwea wagumu kwenda benki. Kwa hiyo popote pale ulipo, hata kama upo nyumbani, unaweza ukachangia kwa namba yetu ya Tigo Pesa ambayo ni 0655 910 114, 0655 910 114. Tunaomba sana wadau muweze kutuchangia kwa sababu ili kulifanikisha hili ni yani hili jambo hatuna sponsor maalum, ni kila mtu kwa namna yake atakavyoguswa ndivyo atakavyoweza kutuwezesha kuweza kufanikisha siku hii. Sana sana taasisi binafsi, mabenki na wadau mbalimbali, tunaomba muweze kutuunga mkono kuona ni namna gani tutafanikisha shughuli hii. Kama ambavyo wamekwisha zungumza viongozi wa hapo awali, sisi tunapatikana jengo la CCM mkoa, chumba namba 14, nyuma ya Sabasaba stendi ya magari madogo. Ukija pale sisi utaweza kutupata. Kwa mawasiliano zaidi pia unaweza kupiga namba 06556 36 556. Hapo sasa unaweza kupata maelekezo yote kama ambavyo utakuwa umeona taarifa zetu kwenye vyombo vya habari. Niwashukuru sana waandishi wangu.